Moja kati ya swala ambalo limekuwa likimtafuna sana Harmonize ni matumizi ya mjani, wengi wakipenda kuita majina mengi kibao. Tunakumbuka last time aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda aliwahi kumpa tahadhari Harmonize kipindi ambacho ameenda Ghana kwamba kuna watu ambao anawasiliana nao kule Accra, anawasiliana na meya wa Accra kumfuatilia Harmonize pamoja na Sarkodie kama watakuwa wanatumia hivyo vitu kweli, ili akirudi Tanzania Harmonize aweze kuchukuliwa hatua kutokana na kutumia kitu hicho. Lakini alikadhalika watu kama Baba Levo ni watu ambao wamekuwa wakiongelea swala hilo kwamba hivi na hivi hivi na hivi. Hivyo hivyo Diamond Platnumz, kama unakumbuka vizuri kipindi ambacho amemfukuza yule presenter ambaye alikuwa anafanya kazi Wasafi TV kwenye kipindi ambacho kinafahamika kama The Storybook. Baadaye alivyomleta Jamal April alimwandikia ujumbe kwamba na wewe ukipata kijina kidogo uanze kuwavimbia wenzako na uanze kutumia bangi na ndo itakuwa shukrani. Yani ni kama anampiga kijembe Harmonize. Lakini kumbuka pia meneja wa WCB Wasafi si mtu mwingine, ni mtu mzima Sallam SK, wengi wakimpenda kumuita Mendes. Pia aliwahi kuongea Wasafi TV kwamba Harmonize mwa wakati ambao aliwahi kumwambia meneja wake kwamba hata kama anaendelea kutumia bangi kwani nimeacha kutoa hiti. Ndio kitu ambacho aliwahi kukisema mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim. Kwa hiyo ni moja kati ya skendo ambayo amekuwa ikimtafuna now and then, lakini huenda ni kutokana na yale mazingira ambayo amekuwa akikaa, kwa sababu ukiangalia marafiki zake Harmonize, watu kama kina Burna Boy, wengi wakipenda kumuita African Giant all the way from Nigeria, ni moja kati ya watu ambao hawezi kufanya kazi ya kimuziki, yani hawezi kuingia studio kufanya recording au hawezi kuingia stejini bila kuweza kutumia msokoto na vitu vingine kaa hizo, ili akili yake iweze kukaa sawa. Sasa as we all know, mapema leo mtu mzima Harmonize ameweza kuhama kutoka eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona. Sisi hatuna yani ngoja kwanza tuendelee. Amehama kutoka Phoenix, Arizona na akaelekea sehemu ambayo inafahamika kama Miami na iko Florida. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize moja kati ya kitu ambacho ameweza kutisha kinoma noma mapema leo, amefikia katika nyumba ambayo inamilikiwa na mwanadada Jennifer Lopez, mmoja kati ya wadada ambao wana jina kubwa katika game, lakini mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa pia, ni watu ambao wanakubalika kwa kile ambacho wanakifanya, na Harmonize akawa amebahatika kuweza kuingia kwenye nyumba ambayo inamilikiwa na mtu mzima Jennifer Lopez na iko South Beach kule Miami, Florida. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Harmonize mapema ile ameweza kutisha kinoma noma. Lakini katika kupokelewa katika nyumba hiyo alikuwa na wale makameramani ambao wanachukua documentary. As we all know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar anategemea kutoa documentary ambayo itaonyesha maisha yake akiwa Marekani, the way ambavyo yana progress, na huenda hii documentary itaweza kutoka soon. Kwa hiyo ameweza kurekodi vitu tofauti tofauti, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba anaonekana akiwa anatamba na anavuta vitu ambavyo vinatoa moshi. As we all know kwamba Harmonize ni moja kati ya maambassador wa sigara ya Yes. Sasa kitu ambacho alikuwa anakivuta kinatoa moshi, watu wengi hawajakiona, na kama mtu anavuta sigara huenda ni rahisi sana kuionyesha hadharani kuliko akiwa anavuta kitu kingine. Watu wengi wa mitandao ya kijamii wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda anavuta kile kitu ambacho kimekuwa kikimtafuna sana, lakini kwa upande wetu sisi hatuna ushahidi wowote wa kuweza kusema alikuwa anavuta hicho kitu. Harmonize mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around katika game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wana nyota ya kuweza kupendwa, yani si tu kupendwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Unaambiwa Harmonize mmoja kati ya watu ambao wanakubalika sana nchini Kongo, yani mpaka wasanii wengine ambao wamezaliwa Kongo hawakubaliki kama the way ambavyo Harmonize Moninga Jeshi Tembo anaweza kukubalika nchini Kongo. Lakini pia tunakumbuka huenda kama ni mkumbukaji mzuri, unakumbuka yule mtoto ambaye aliondoka nchini Kongo bila kuwa na nauli na akaja ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa ajili ya kuweza kumtafuta Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo wana ushawishi mkubwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo this time around kuna vitu vingi ambavyo tunavisubiria kutoka katika record label ya Konde Gang ya mtu mzima Harmonize. Cha kwanza tunasubiria EP ya mwanadada Anjella, wengi wakipenda kumuita The Black Queen. By the way, happy birthday to Anjella, na jana ilikuwa ni birthday yake bana, uishi miaka mingi, kutokana kwamba ni kipaji kipi ambacho tumekipata ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava na kimeweza kuichangamsha game. Sasa tunasubiria EP ya mwanadada Anjella ambaye mwenyewe hajaijua jina, anauliza mashabiki wamtajie jina, na unaweza kuona the way ambavyo ametoa hit kadhaa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa umefika wakati sahihi wa mwanadada Anjella kutokea katika record label ya Konde Gang Kuweza kuachia extended playlist au mini album ambayo itaweza kumtambulisha vizuri na kuweza kumfungulia milango ya muziki maybe nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia tunavyojua tayari tumeshamtambulisha msanii ambaye anafahamika kama Cheed. In case you don't know, Cheed ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kitu cha kipekee, na Cheed alitambulisha siku 4 zilizopita na ngoma yake ya Wandia ambayo imekaa namba 6 trending this time around, lakini na zaidi ya viewers 218,000, likes zaidi ya 12,000 zimeweza kuidondokea ngoma hii, dislike 477 zimeweza kudrop kupitia katika ngoma ya mtu mzima Cheed, huku subscribers ya 103,000 zikiwa zipo kwenye YouTube channel ya mtu mzima Cheed, lakini comment zaidi ya 2,000 zimeweza kudondoka katika ngoma hiyo. Unaweza kuona vile ambavyo Cheed ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kupokelewa vizuri hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya. Ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa, lakini achana kuwa na ushawishi, mmoja kati ya watu ambao wanakubalika vizuri, ni mmoja kati ya watu ambao wana sauti nzuri, lakini pia na tunajua kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao waliweza kumiguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, yeye pamoja na mtu mzima Kill, lakini Kill tayari alikuwa kashabahatika kutoa ngoma yake, ngoma zake tayari, na mtu mzima Cheed ndio mtu ambaye alikuwa amebaki. Kitu kingine pia ambacho tunakisubiria kutoka kwenye record label ya Konde Gang, tunasubiria album ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama High School, ambayo last time alishawahi kutupa taarifa kwamba ni moja kati ya album ambazo zina zaidi ya nyimbo 22, na nyimbo ya 22 amemshirikisha mtu mzima Sholo Mwamba. Hatujajua kama itakuwa kwenye maadhi ya single au mapiano, lakini ni moja kati ya album bora ambazo anataja kwamba ametumia akili yake nyingi, nguvu yake nyingi na pesa nyingi kuweza kupika au kutengeneza albamu hiyo. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kutoka katika upande mzima wa Konde Gang. Lakini Konde Gang ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya poa, zikifanya vyema kabisa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Vitu kibao vimekuwa vikihappen pale Konde Gang, tunaona the way ambavyo vijana wanajituma. Umefika wakati sasa kuweza kuzisupport record label zote hapa nchini Tanzania. Nazungumzia record label kama Kings Music, Free Nation, King Empire, vipo vile record label tofauti tofauti ambavyo vinafanya poa, na lengo la record label ni kuweza kuzalisha vipaji vingi bila kusahau hata NLM ya Next Level Music ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Lengo la record label ni kuweza kumuinua msanii na kuweza kumtambulisha na kumfikisha ile sehemu ambayo anatakiwa kupita, anatakiwa kufika. Na wasanii wakishapata platform zao nzuri, wakapata pesa nzuri, unakuwa ni wakati mzuri wa kukuza kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kutokana na kwamba wanapata nafasi ya kuweza kutoa ajira kwa vijana wenzao. Nazungumzia ma dancers, nazungumzia ma choreographer, nazungumzia ma designers, wanakuwa wanapata nafasi ya kuweza kufanya kazi. Bana, kikubwa ambacho nakitegemea, utadropshia maoni yako kwenye comment section, kulakisha panya kusubscribe, utakuwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tarisha na format ya Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa tukifanya hivyo ili kuhakikisha unapata kile kitu ambacho umekuwa ukikistahili. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.